Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Zitto, yani yule bunge alioni anatangaza la kuvuruga. Tunapigana ngumi mle. Twenda kupanga bajeti la huu mkoa.
Mungu alioni.
Hapo nikwambie, ili jimbo hili sasa kwambie ni manispaa. Haitakiwi uongozi na mtu wa darasa 7 na viwanda. Sasa darasa 7 viwanda, hataongea ni kwenye kompyuta pale. Hajui kusoma yule. Sasa kumbe mna viwanda mzee. Mimi nakwambia huu mji una viwanda, hii ni manispaa sio mkoa.
Ndio.
Manispaa inafaa wewe.
Sawa, asante.
Ana diction gani yule?
Yeah.
La 7 kama mimi.
Hongera sana. Na Dr. Alex.
Oh, naomba.
Wewe unapaka rangi? Nikusaidie kupaka rangi.
Nisaidie bwana.
Unafanyaje? Unaweka hivi.
Hebu zama.
Alafu
peleka kwenye ukuta.
Unafanya hivi. Ah, hapo ni hasara hiyo. Hiyo ni hasara hiyo.
Tajiri mlipe.
Wapo tajiri atakupiga bei hapo.
Lazima mlipe.
No, lakini sio nyingi iliyoanguka.
Fundi umepata mwanafunzi.
Haya. Haya bwana. Asante. Haya, kila la heri.
Shukrani.
Haya, asante. Haya, nimewasaidia kupakia nyanya, naomba na mikura. Haya, asante. Haya, asanteni.
Naombeni twende huko.
Sana. Shukrani. Haya, mimi naitwa Zitto Kabwe. Ndio. Mgombea ubunge wa jimbo hili. Ndio. Nimekuja kuomba kura. Najua hii hali yako inaweza ikawa ngumu kupewa kituo cha kupigia kura. Tutakuletea usafiri kukupeleka kwenda kupiga kura. Ili unipigie kura, niombee kura kwenye familia nzima. Asante sana. Lakini amina, amina. Nimeambatana na Dr. Alex Kitumo.
Mimi nagombea udiwani wa kata hii ya Naomba kura yako.
Asante. Pole sana mzee. Haya, asante, shukran sana. Asante sana. Ndio mimi. Asante. Naomba support yako.
Hawasemi, hawazungumzi.
Amina, amina. Asante sana. Haya. Jambo. Ya thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 240 kila mwaka. Hizo ni bilioni 700 hela za madafu. Tunaagiza mawese kutoka Malaysia. Malaysia ambao mbegu za mawese walizitoa Simbo mwaka 1959. Askari wa kutoka Malaysia anatoka Kongo kulinda amani, kapita Simbo, akatembea tembea, akaona migazi, akachukua mise, kaenda nayo kwao, wakaifanyia utafiti. Sasa hivi sisi tunaagiza mawese kutoka kwao. Ndio maana mimi miaka yangu mitano ya mwanzo ya ubunge nilipambana kuhakikisha tunarejesha michikichi. Tukaanzisha programu maalum ya kupanda michikichi. Serikali ikaniunga mkono, ikaanzisha kituo cha utafiti wa michikichi pale Kihinga, tukawagaia heka 100 kwa ajili hiyo. Miaka mitano iliyopita hakuna ambacho kimefanyika. Sisi tulitaka hii mitaa yetu hivi mnavyopita, tunaona mbele ya nyumba hamna kitu, nyumba zote hizi tunaona mitaa hamna kitu. Tutaka mbele ya nyumba zote ipandwe michikichi na serikali iweke mfumo wa umwagiliaji wa hiyo michikichi, mabomba ya maji yapite yanadondoshea matone ya maji kwenye hiyo michikichi. Yangetekelezwa yale, leo hii umaskini tulikuwa tunaupiga vita, tusingeagiza tena mawese kutoka nje, lakini sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi haina mpango na sisi, hakuna kilichofanyika. Kazi yenu ni moja tu, ni kunirudisha bungeni na kunipa halmashauri. Msinipe ubunge tu, nipeni na madiwani ili turejeshe hiyo programu. Mitaa yetu hii iwe ni ya kijani kwa kupanda michikichi. Ndio nchi zingine wanavyofanya. Naombeni support yenu.
Mimi nashukuru kunieleza, lakini bado nilitaka nielewe hivi kuna tofauti gani kati ya Morogoro na Kigoma? Nipe tofauti yake.
Morogoro
Manyovu Mgeta. Wewe nafika, nafahamu hata wale walikuwa wanadhamini wanafunzi.
Morogoro kwanza, Morogoro.
Nafahamu kabisa.
Unajua Morogoro ina mito mingapi? Ina mito zaidi ya 160. Sisi hesabu mito.
Sijaelewa.
Hesabu Malagarasi, Miluiche, ndio mito mikubwa hiyo. Kaseke, Mungonya ndio mito mikubwa hiyo. Na ambayo inaenda kumwaga maji ziwa Tanganyika. Hatujaweza hata kuitumia hiyo mito kwa ajili ya michikichi. Hatupaswi kuongea kitu kingine chochote sasa hivi Kigoma. Tuongelee michikichi. Akili zetu ziwe ni michikichi tu. Tutakuwa ni mkoa tajiri sana. Kazi inatakiwa kufanya, nenda tarehe 29 nipe kura, nenda 29 mpe Alex, tufanye mabadiliko yanayotakiwa.
Mimi kula nakupa. Nasema kwanza
Asante sana.
Bado kidogo na mimi naomba kidogo.
bado basi.
Ombi langu ni hili.
Mmemtembeza mgombea, hamkumpangia masaa maalum.
Wala kuna
Watu wana hoja zao nyingi.
maombi kidogo. Sawa, utakapokuwa umefaulu Mungu akusaidia.
Ndio.
Kuwepo katika ubunge.
Amina, amina.
Hapo cha pili
Ngoja malize, wewe umeshaongea.
Ngoja maliza. Mbona mnatuharibia habari?
Endelea mzee.
Maliza.
Endelea mzee.
Mengi.
Aje kwenye mkutano waulize. Endelea.
Ombi langu ni hili. Sisi tunadanganywa kwamba wanafunzi kusoma ni bure.
Mamichango hivi.
Michango imejaa.
Tutafutilia mbali mamichango.
Tusaidie na hilo. Basi hilo tu.
Tutafutilia mbali. Manispaa yetu,
Tumeshaona. Kwa hiyo inaweza kwamba ni maneno kwamba kitu ni bure. Lakini hivi leo mchango watu waambie tu kabisa kwamba tuelewe kwamba kila mwanafunzi hawa wanalipa kiasi kadhaa.
manispaa yetu wakati sisi tunaongoza manispaa. Mzee nisikilize. Nisikilize baba. Wakati sisi tunaongoza manispaa. Wakati sisi tunaongoza manispaa. Naomba nisikilize mzee.
Naam.
Ile miaka yetu mitano tunaongoza manispaa.
Naam.
Hatua ya kwanza tuliifanya,
Naam.
Acha Juma nimuone kama nimuongelee bwana.
tulisema mtu yoyote wa Kigoma ndani ya manispaa anayefaulu kwenda kidato cha 5 na 6, manispaa inamsomesha.
Naam. Naam. Tafadhali.
Na tulitumia chanzo cha maji ya minara. Unajua hii minara ya simu inalipa mafao kwenye manispaa.
Sawa.
Tukatumia chanzo kile kusomesha watoto. Serikali kuu ikaona tumewapiga bao, ikaamua kutangaza bungeni form 5 na form 6 bure.
Sawa.
Lakini kwa sababu ya kazi ambayo tulifanya sisi. Mimi nataka niwahakikishie, mkisikia nimekuwa mbunge, Alex amekuwa diwani na tumechukua manispaa tena, michango ndani ya mji wetu tunafuta. Hapatakuwa na michango. Asante sana.
Tunashukuru baba.
Shukrani sana.
Hayo maneno basi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.